Karibuni tena watazamaji na wafuatiliaji wote wa We Technology Channel. Leo tunaenda kwenye kutumia tool nyingine katika Adobe Illustrator. Kwa hiyo nitaenda kwenye create new file, nitaenda kwenye web, alafu nitaenda kwenye common, nita create file yangu. Tunaenda kusoma leo kuhusu tool mbili. Tutasoma Shape Builder pamoja na Pathfinder tool. Hizi tool zote zina matumizi yanayofanana katika Adobe Illustrator. Sasa ili uweze kujua jinsi ambavyo hiyo Shape Builder tool pamoja na Pathfinder tool zinafanya kazi, lazima tuwe tuna shape mbalimbali. Kwa let's say mimi nachora labda rectangle, shift alt, chore rectangle pale. Hii rectangle niipige underfill fulani, unaona, ipige fill vile. Hii rectangle nishushe stroke iwe none, unaona. Nikishapiga rectangle kama ile pale, nichore nini? Nichore circle kama hivi, nichore circle kama hivi, iwe inafanana upana na hiyo hapo, na unaweza kuona hapo kinachotokea. Alafu hii circle naishusha hivi katikati ya circle pale pale, control alt na duplicate, naweka circle nyingine pale pembeni hapo. Circle ilikuwa duplicate, control alt, nataka ikae vizuri hapo yeah. Unaweza kuona haijakaa vizuri sana yeah, sasa hivi exactly. Kwa hiyo maanake shape ya kwanza ile pale rectangle ndio hii hapa, kama nikibadili rangi, alafu unaona kuna circle ya pili hii hapa na kuna circle ya tatu hii hapa, unaona zote ni shape hizo. Sasa hizi shape tatu mimi naweza nikawa nataka kuzifanyaje, kuziunganisha hizo, nazichagua zote kwa mfano hapo, ili zilete kitu kinachoeleweka. Nazichagua zote alafu nabonyeza shift nazungusha hivi 45. Unaona tayari shape yangu inakuwa vile. Sasa kishakuwa vile, mimi naenda wapi? Kwenye shape builder tool. Huyu hapa na mclick huyu hapa na mclick. Nikimclick huyu hapo, unaona nikija hapa kivuli kinatokea, kile kivuli kimewekwa alama ya kujumlisha. Nikibonyeza alt kinawekwa alama ya kutoa. Sasa kiwa kina alama ya kutoa, nikibonya hivi, unaona tayari pale panatoka nipobonya. Kiwa kina alama ya kutoa, unaona inavyotoka, kiwa kina alama ya kutoa. Lakini nikirudisha kivuli chenye alama ya kujumlisha, maana yake naenda control Z, control Z. Nataka hapa mimi nataka chenye alama ya kujumlisha, nikigusa hivi unaona, alafu nikigusa hivi unaona hiyo nyekundu inaenda. Kwa hiyo mimi napitisha tu pale tab, alafu napitisha na pale tab, unaona. Kwa sasa hivi kwa kutumia ile shape builder tool tayari nakuwa nimetengeneza kitu chenye shape kama hiyo hapo, ambacho kukichora kwa peni kingekuwa kazi na kisingekuwa vizuri kama hivyo. Unaona shape builder tool ilivyo nzuri sana. That is shape builder tool. Haya, ngoja nichore kitu kingine. Nijaribu ku create logo simple hapa. Shift alt, natengeneza kitu kama hiko hapo. Unaona? Kisha tengeneza kitu kama hiko hapo, nabonyeza nachagua rectangle tool, naenda kwenye shift alt, natengeneza rectangle of approximately the same radius. Unaona 206 hiyo hapo 218, wacha tuweke nayo 206 pixel 206. Ehe. Baada ya hapo namchukua ile rectangle tool, nachukua kona hii, nachukua kona hii hapa na kona hii hapa, nazivuta hivi. Unaona kona tatu zinavyotokea.
Nikishazivuta hivyo namsogeza yule rectangle tool pale, nasogeza hivi. Kwa hiyo kumbe tuna shape yule pale na tuna shape yupi? Tuna shape yule pale, unaona? Kwa hiyo hizi ni shape mbili sasa. Mimi nataka nitengeneze logo. Hapa sijamaliza. Kwa hiyo naenda nachagua hivi. Nikichagua hivi unaona zinavyoonekana. Mimi labda nasogeza tena huyu hivi kulia. Nasogeza hivi pale, might be enough. Alafu naenda kwenye align na align horizontal vizuri kabisa. Unaona? Toka hapo naenda kwenye my shape builder tool hii hapa. Nikishakuwa na ile pale, hizi unaona hii inaweza ikawa shape, hii shape, hii shape, unaona? Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kubonyeza tu mara moja pale tap, kubonyeza mara moja pale tap, na pale mara moja tap, na kwa nimepata shape tatu zile. Kwa hiyo zile shape tatu mimi naziwekea rangi shape moja moja. Haya, hii ya kwanza labda naweka rangi ile. Hii ya kwanza naweka rangi labda ile. Hii ya pili naweka rangi nyingine, let's say ile. Na hii ya tatu labda naacha rangi ile pale. Unaona? Hii ya kwanza labda tusame badilishe color pale. Badilishe color. Okay. Kama color sio nzuri sana lakini somehow yule unaweza kuona hiyo variation ya color katika logo yangu simple hapo na group shape zangu tatu. Hiyo ni simple logo niliyotengeneza kwa kutumia nini? Kwa kutumia shape builder tool. Kwa shape builder tool inakuwezesha kuunganisha maumbo au kuyakata kwa namna mbalimbali. Toka hapo tuone Pathfinder tool. Tuone kwa mfano nichore rectangle kama hivi. Uzuri rectangle yenyewe tayari ina fill. Baada ya hapo huyu rectangle labda ni control copy control F, maana ni paste ni place, alafu hiyo juu ni mzungushe hivi nyuzi 90, unaona? Alafu baada ya hapo nichukue ellipse nichore pale juu ellipse, shift alt nichore kitu kama kile pale, unaona? Sasa ili tuweze kuwa relevant na tuweze kuelewana vizuri, acha tubadilishe rangi za haya mashape. So yule labda tumweke awe rangi yoyote leo, unaona? Sasa unaona tuna shape tatu hapa ambazo kuna kifaa chetu hapa tunaitwa Pathfinder tool. Ukigusa hivi kinakuletea hizo Pathfinder, au hata ukigusa hizi shape Pathfinder inakuja hapa, Pathfinder inakuja hapa chini, unaona? Sasa mimi nachagua labda shape mbili, ile rectangle shift nachagua na ile. Halafu kwenye Pathfinder ziko Pathfinder nyingi, unaona? Kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii na kuna nyingine huku chini. Kwa mfano tukianza na hii ya kwanza, hii ni ya kuunganisha shape mbili. Nikibonya hivi ina unite, unaona? Kwa tayari zile shape mbili sio mbili tena, bali ni moja, ime unite. Hiyo ni Pathfinder. Anaweza nikaenda labda control Z. Hii hapa inafanyaje? Ina minus shape fulani. Sasa kwa hapa huwezi kuona kilichotokea. Huwezi kuona kilichotokea kwenye hiyo Pathfinder ya kuminus. Lakini kwa mfano niweke labda rectangle fulani hapa, niweke rectangle fulani hapa, sio kubwa sana kwa ajili tu ya, alafu niweke circle, niweke rectangle au hata rectangle hiyo naweza nikacopy nikapaste in place F, alafu hiyo rectangle ya juu nikamfanyaje, nikamfanya vile, alafu nikawa haya. Unaona huyu hapa, huyu ni shape mwingine, manake shape mwingine. Sasa labda mimi nataka nitumie Pathfinder kama ile pale, unaona itakachokifanya yule shape wa juu anafanyaje, anakata kile kitu. Unaona Pathfinder anachokifanya. Haya, control Z narudi pale. Manake mimi naweza nikachagua nikaweka labda hizi hapa Ziwe ndogo kama hivi, alafu nikazipanga kwenye mpangilio fulani hivi, nikazipanga labda kwenye mpangilio fulani tu ambao mimi nitaupenda. Alafu baada ya hapo nikaenda kwenye nini? Kwenye shape builder tool, nikaenda kwenye Pathfinder tool, alafu nikapiga Pathfinder pale. Unaona kinachotokea bwana? Ndio mambo ya Adobe Illustrator hayo. Kwa hiyo hiyo ndo Pathfinder ya kuminus. Alafu kuna Pathfinder ambayo inaacha kitu kilichoko katikati, inaacha kitu kilichoko katikati. Kwa mfano nikichagua hivi kwenye Pathfinder hii hapa inakata vile, ila kwenye Pathfinder ile pale inafanyaje? Inaacha kile cha katikati tu. Yaani I hope unaweza kuona hapo nini kinatokea katika hizo Pathfinder tool mbalimbali. Ile pale inaacha kile cha katikati. Haya, hii hapa inafanyaje? Inakata cha katikati na kiondoa. Kwa hiyo Pathfinder tool mbalimbali zinakuwezesha kufanya. Nikiweka ile pale, hii hapa ina divide, ina divide manake tayari hizi object kwa mfano ime divide, lakini ikisha divide manake tayari hapa naweza nikaenda nikani group, nikisha ni group yule pale nikampa rangi yake, yule pale nikampa rangi yake na yule pale nikampa rangi yake say. Kwa designing sio kazi ngumu in search, unaona designing sio kazi ngumu in search. Hii hapa imfanye Pathfinder, lakini tungeweza kufanya hata pia kwa shape builder tool, kwa shape builder tool. Haya pale lakini pia Pathfinder tool nyingine ni hii hapa ambayo ina divide kwa sura kama hiyo hapo, ime divide nayo, ila hapa sasa hivi na ni group, huyu shape wa chini ndio yuko peke yake ambayo naweza nikampa another color. Kwa hiyo hayo ndo matumizi ya Pathfinder tool. Ile pale, wewe turudi pale, ile pale ni Pathfinder tool ambayo inaweka shape ile ya juu iwe juu ya mwingine. You see, Pathfinder tool nyingine ni ile pale, you see, nyingine ile pale inaacha stroke tu, nyingine ile pale. Kwa Pathfinder tool ziko za aina mbalimbali, ziko za aina mbalimbali hapo, jinsi ambavyo umeweza kuona tunaweza kuitumia hiyo Pathfinder tool. Kwa mfano pale hiyo logo hii hapa ya juu tuliyosema simple logo tumetumia kwa shape builder, lakini pia hata kwa Pathfinder tool tunatengeneza ellipse. Mimi naweza nikaiclick nikachagua diameter yangu ya 200 pixel na pale hiyo 200 nikaweka okay, unaona, na nikaenda katika rectangle nayo nikachagua iwe 200 na pale nikaweka 200 nikaenda okay, enter. Unaona rectangle yangu ile pale, nachagua shift na shift yule pale na click yule pale na drag vile. Haya, najaribu kusogeza pale, acha nione, nisogeze pale, acha nione. Yeah. Ni atufanye niende hapo afu niende kwenye Pathfinder tool ni divide, nikisha divide na ungroup, nikisha ungroup na mkala yule pale na mkala yule pale anda rangi ile, alafu then na mkala yule pale anda rangi ile pale ya katikati, alafu na yule wa mwishoni namfanya kwa rangi ile ya mwishoni vile, unaona. Alafu naenda tena na group object. Kwa hiyo tunakuwa tumpata logo ile ile. Hayo ndio matumizi ya nini? Ya shape builder pamoja na Pathfinder tool. Tukutane kipindi kijacho ambapo tutatengeneza kitu fulani kwa kutumia hizi tool zetu.